Sio kukaa kunizushia zushia vitu vya kipuzi puzi namna hii. Kweli?
Mamele, yani wewe ndio ulitakiwa uniambie mimi.
Pamoja na yote nayo kuvumilia mume wangu, bado umeamua kuja kunianika huku, wakati ni vitu ambavyo tungekaa ndani tungezungumza na mimi na wewe tungevimaliza.
Sio kukuanika mama.
Unakuja hadi huku mume wangu.
Hivi unafahamu inavyouma? Alafu inauma zaidi. Kumbe mnashirikiana na mama yako Mamele. Mama yako huyu ambaye mimi nimemtoa kijijini, nimemleta hapa, nimempatia nyumba.
Mama,
Unashangaa, kwa hiyo ufahamu kama unashirikiana na mama yako.
Mama nakuheshimu.
Unashirikiana na mama yako na huyo mwanaume anajuana hadi na mama yako na amemnunulia hadi uwanja huyo mwanaume huyo. Kwa hiyo hamna jambo jipya hapo.
Kaka, nakuheshimu.
Heshimu heshima. Mimi nakwambia ukweli, heshimu heshima.
Naongea na mume wangu.
Sawa, mimi ndo mtaalamu hapa maabara. Mimi ndo mtaalamu,
Kazi yako wewe ni kusikiliza.
sio kusikiliza.
Naongea na mume wangu.
Mimi nakuuliza maswali. Nakuuliza maswali. Hii screen record unaifahamu? Hizi chat unazifahamu? Unaanza kulia, unalia nini? Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Mamele, mke wangu, nakupenda sana, nafikiri unalifahamu hilo.
Hivi nakupenda pia.
You sure?
Yes.
Sawa.
Naomba nije hapa, endelea tu brother, hamna shida.
Sawa. Nadhani
Kaa tu mzee wangu, kaa hapa.
Hapa hapa.
utakuwa unajiuliza
Ili niwapate vizuri swala la mic.
Okay.
kwa nini nimekuita mahali kama hapa, na kama ulivyomwambia hapa Ivan kwamba kama kuna changamoto ni vitu ambavyo vya kuzungumza nyumbani, lakini mimi mpaka nimefikia maamuzi ya kukuita wewe hapa, niliona tukizungumza nyumbani tusingeelewana. Mamele, mke wangu, ni karibu mwaka wa 6 sasa tuko pamoja. Nadhani wewe mwenyewe unafahamu mimi na wewe wapi ambapo tulipotoka. Nadhani wewe mwenyewe unafahamu kipindi kile ambacho una struggle kwa ajili ya masomo yako, ulikuwa una msaada wa aina yoyote? Ulikosa mkopo kipindi unasoma masomo yako ya chuo? Ulikuwa una struggle sana kwa ajili ya kuendeleza elimu yako ili uje ukamilishe ndoto zako. Wewe mwenyewe binafsi ndio utakuwa shahidi yangu kwamba ni mimi nimeplay part kubwa sana katika masomo yako Mamele, mke wangu, si ndivyo?
Lakini baby, kwani kuna shida gani? Mbona unaanzia mbali sana?
Shida ipo, hata wewe mwenyewe najua unafahamu. Najua unafahamu kama kuna shida. Hapa miezi kadhaa nyuma kuna mabadiliko ambayo nilikuwa nayaona kwako, lakini kila nilikuwa nikikwambia unasema tu mimi nisiwe na wasiwasi. Kipindi kile ambapo uko mjamzito nilielewa sawa. Hata mama yako alikuwa ananiambia mwanangu ni hali tu za wanawake wakiwa wajawazito wanakuwa hivi na hivi. Sawa, kipindi kile nilielewa. Lakini hapa nyuma sasa nikasema niliambiwa ni ujauzito. Sasa hii ni nini? Kwa nini inakuwa hivi? Sasa mimi nisikufiche mke wangu. Katika kuchunguza chunguza mimi nimegundua wewe mke wangu unanisaliti. Yes.
Baby, kweli wewe kuniambia maneno kama hayo? Yaani mimi nakusaliti wewe mume wangu wa ndoa?
Kwa nataka kusema
Mume wangu, nini hiki unafanya?
Ni kwamba amekusingizia uongo au?
Ndio ni uongo. Na anajua kabisa mimi nampenda, nampenda yeye tu.
najua unanipenda.
Hata mimi nakupenda sana na nafikiri pia unalifahamu. Na hicho ndo kinachonifanya mimi nishindwe kuelewa usaliti huu unatokana na nini, kwa sababu kila kitu unapata Mama Mele. Labda uniambie ni nini unakosa pale nyumbani. Uniambie ni nini unakosa? Mama yako nimempatia nyumba, nimemtoa Katavi huko sijui Mpimbwe huko maji moto. Yuko mjini, alikuwa anasumbuliwa na maradhi, tumemhangaikia mama mpaka mama yule pale sasa hivi.
Baby, yote hayo mimi nayajua. Na ndio maana mimi nakupenda wewe tu. Sasa unavyosema mimi nakusaliti sielewi. Yaani sielewi, sijui unamaanisha nini na sijui una shida gani.
Unajua labda umbainishie. Baki si anasema kama unazunguka, unazunguka, unazunguka. Sasa kwa sababu hataki uzunguke, hebu mbainishie kwamba usaliti wake umegundua nini au umekiona nini au unatokana na nini. Hebu mbainishie kwa.
Mpe kaka, mbainishie, mpe tu, usimuonee aibu.
Mbainishie. Mbainishie.
Dada, unajua kama unasaliti au hujui?
Mimi simsaliti mume wangu.
Tunarudia tena. Sasa unataka kulia nini? Machozi yanakulenga nini? Unajua kama unasaliti au hujui au umepagawa? Ushapagawa?
Sijapagawa.
Hujapagawa?
Mimi nampenda mume wangu na sijawahi kumsaliti.
Kabisa?
Kabisa.
Kabisa?
Kabisa.
Naomba zile chatting, zile ambazo ume screen record. Hujawahi kuchat na mwanaume mwingine mambo ya mapenzi? Eh?
Kaka, nimeshakwambia mimi nampenda mume wangu tu.
Mama Mele, mimi nilianza kuwagundua nyie wakati mnaanza mahusiano yenu kwa kuibana ibana. Kwa hiyo mimi ndio nilimshauri nani mwanangu aamue kufanya vitu vya uhakika kwamba bora ili jambo liwe la kisheria. Kwa hiyo mwanangu akanisikiliza, naona hiyo, akaamua kuchukua hatua ya kwenda kwenu kwa ajili ya nini? Kufunga ndoa. Mmefunga ndoa, Mwenyezi Mungu amejalia, amepatikana mtoto. Na katika hilo maisha yenu yamekwenda vizuri tu. Umeona? Sasa leo hii nitashangaa ikiwa nitaambiwa kwamba wewe una mahusiano na watu wengine.
Pitia screen record.
Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake itakuwa umenivua nguo mimi kwa mwanangu, sababu mimi ndio nilimshauri huyu aje akuoe wewe.
Lakini baba, mimi mbona mnanisingizia tu?
Ah, pitia tu kwanza, pitia.
Mamele,
Soma kwanza hizo message.
Pitia.
Soma kwanza hizo message.
hizo message unazifahamu au huzifahamu?
Unaweza?
Unazifahamu au huzifahamu hizo message?
Lakini baba, mnanisingizia tu.
Tunakusingizia Mamele. Pamoja na hizo message tunakusingizia.
Umepitia vizuri hizo message? Hizo message umezipitia vizuri?
Mume wangu, unajua kabisa mimi nakupenda, siwezi kukusaliti. Yaani hizi sijui.
Kwa hiyo sasa kama unampenda uweze kumsaliti, hizo message ulikuwa unachati na nani? Alafu dada unalia, unadhani kulia ndo silaha ya kuficha uongo? Kulia sio silaha ya kuficha uongo. Na watu waongo mara nyingi ndio wanakimbiliaga kulia, wakidhani kwamba labda tutaogopa machozi.
Kaka, mimi sio muongo.
Huo ni uongo. Sasa hapa maabara ya mahusiano mimi ngaliba, siogopi mkojo. Au unakosea mzee wangu?
Mama Mele, uko sahihi. Alafu Mama Mele, hatujafika kokote, mara hii ushaanza kulia. Tukuelewe vipi sasa?
Sasa baba, vitu kama hivi kweli mimi
Sasa kuna haja gani eti brother ya kulia?
Hiyo namba unaifahamu?
Tumekuonesha tu screen record ya message ya wewe na huyo mwanaume.
Hiyo namba unaifahamu uifahamu Mamele?
Au hizo message anazifahamu hazifahamu?
hizi message za rafiki yangu tu. Kuna kibaya kipi hapa nilichoongea mume wangu?
Ah, hiyo namba, achana na hizo message. Hiyo namba kwanza, tuanzie kwenye hiyo namba. Hiyo namba unaifahamu au uifahamu?
Ya rafiki yangu.
Yaani rafiki yako ndo kakurushia wewe.
Rafiki yako wa kiume?
Sasa baba, hapa kuna kibaya kipi ambacho kimeongelewa hapa kwenye message?
Huoni mambo ya mapenzi hapo?
Rafiki yako alikuwa na chat na boyfriend wake, alafu akakurushia wewe.
Rafiki yako ukimuita Mai, jamani, kuna shida? Kuna shida kweli mume wangu?
Rafiki yako mwite?
Rafiki yangu nikimuita Mike kuna shida?
Na
Shida baba.
Wewe unaona shida hapo?
kuna moja hapo inazungumzia Hani, kuna moja hapo inazungumzia Hani. Hani ni nani?
Mambo ya mapenzi hapo, sijui kuna mambo ya mtu sijui kupendwa, sijui anataka kuoa, unamkataza asioe. Si kila kitu kipo hapo. Unaambia sijui asioe.
Babangu, kama umenichoka ni bora uniambie. Mama Mary, nimekuchoka. Sio kukaa kunizushia zushia vitu vya kipuzi puzi namna hii. Kweli?
Mamele, yani wewe ndio ulitakiwa uniambie mimi,
Pamoja na yote nayo kuvumilia mwangu, bado umeamua kuja kunianika huku wakati ni vitu ambavyo tungekaa ndani tungezungumza na mimi na wewe tungevimaliza.
sio kukuanika mama.
Unakuja hadi huku mume wangu.
Hivi unafahamu inavyouma? Alafu inauma zaidi, kumbe mnashirikiana na mama yako Mamele. Mama yako huyu ambaye mimi nimemtoa kijijini, nimemleta hapa, nimempatia nyumba.
Mama
Unashangaa, kwa hiyo ufahamu kama unashirikiana na mama yako.
Baba Mary, nakuheshimu
Unashirikiana na mama yako na huyo mwanaume anajuana hadi na mama yako na amemnunulia hadi uwanja huyo mwanaume huyo. Kwa hiyo hamna jambo jipya hapo.
kaka, nakuheshimu.
Heshimu heshima. Mimi nakwambia ukweli, heshimu heshima.
Naongea na mume wangu.
Sawa, mimi ndo mtaalamu hapa maabara. Mimi ndo mtaalamu,
Kazi yako wewe ni kusikiliza.
sio kusikiliza.
Naongea na mume wangu.
Mimi nakuuliza maswali. Nakuuliza maswali. Hii screen record unaifahamu? Hizi chat unazifahamu? Unaanza kulia, unalia nini?
Baba Mary, mamangu hapa anahusika vipi? Anahusika vipi hapa mamangu?
Mzee, hebu mwambie mama yake anahusika vipi?
Mama yako anahusika kwa sababu anajua 1 mpaka 20 kwa yale ambayo mlikuwa mnakiyafanya wewe na huyo boyfriend wako.
Kwa hiyo
Yaani kiufupi mama yako anajua kila kitu.
Kwa kifupi anajua kila kitu kwa ushahidi wa simu.
Na nina uhakika na wewe unafahamu kama mama yako unajua kwa sababu mnashirikiana.
Si ndio anafahamu?
Anafahamu mama yake.
Baba Mary, hata kama ulinitoa kwenye shida, ulinisaidia, bado hujafikia stage ya wewe
Na wewe pia unafahamu kama mama yako pia anafahamu.
Sio sababu, kwani ukisaliti ndio usiambiwe ukweli, kisa nini?
na sijamsaliti mimi jamani, mbona mnalazimisha?
Kwanza yatima mwisho miaka 18.
Mama Mary, kuna kiwanja Mbezi. Kile kiwanja cha nani?
Mimi sijui kama nina kiwanja.
Mama yako si ana kiwanja Mbezi?
Okay.
Mama ana kiwanja Mbezi ana.
Mbezi hawana.
Na wewe ukuwahi kujua kwa
Mimi sijawahi kumnunulia. Mimi nimemjengea nyumba mama. Lakini sijawahi kumnunulia kiwanja Mbezi mama. Na mama hana biashara yoyote hapa mjini.
umemjengea nyumba mama yake huyo?
Mama yake huyo hapa.
Mama yako umemjengea.
Alafu angalia sasa, mama yangu mwenyewe binafsi hana nyumba. Mama yake huyu nimemjengea nyumba brother.
Changanua hiyo sabati. Leo ndo haya. Dada, hebu tuambie kweli. Tafadhali tunakuomba.
Baba hapo kwenye upande wa mama. Mamake huyo anakaa kwenye nyumba ya kwangu mimi.
Ndio.
Yeye kama mama yake hajawahi kumjengea nyumba.
Amekuja kumjengea mama mwanamke.
Mimi baba yake hajawahi kumjengea nyumba isipokuwa nina nyumba kwa nguvu zangu mimi mwenyewe. Lakini amemjengea nyumba mama mkwe.
Labda aliona labda mama mkwe ana changamoto anapitia.
Na ndio maana bado nauliza swali, kile kiwanja cha Mbezi cha mama, umeona kile ni cha nani? Cha mama, cha kwako?
Kwa hiyo Baba Mary, umeamua kuniita wewe na mzee wako kuja kunitambia na hizo mali zenu, au sijawaelewa?
Mama Mele,
Kwa sababu mamangu ninavyomjua mimi hawezi kutoa mguu wake nyumbani akaenda mahali bila mimi kuniambia.
kwa hiyo ufahamu kuhusu kiwanja cha Mbezi cha mama?
Sikijui.
Hiyo namba unaifahamu uifahamu?
Na hapa nishakwambia rafiki yangu na sina kibaya nilichokiongea hapa, nimemuita tu Mike.
Hiyo
Na shida gani jamani? Shida iko wapi?
namba ya rafiki yangu.
Ngoja brother. Dada. We dada. We dada. Dada. Hebu mlete huyu dada huko wa hiki chumbani. Fungulia. Njoo dada, njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo. Vipi unamshangaa kimeumana? Kaa hapo.
Lazima shangae kwa sababu katajwa mama tu.
Lazima
Katajwa mama lakini anatokea dada.
sasa anaona si wajinga, si wajinga. Naona anashangaa kimeumana.
Dada hajatajwa hapa.
Huyu unamjua?
Binti yangu.
Binti yako. Si ndio? Nadhani wewe mwenyewe moyoni ukimwona umemuona tu umejua kabisa kimeumana. Uongo?
Na kimeumana kweli dada, hamna amani hapa, mambo yote hadharani yamemwagika hapa. Sasa umamwagie kuku mchele. Huyu umesema unamjua dada, tueleze kila kitu kama ulivyotueleza hapa. Usimwogope huyu wala nini, usiogope tena. Njoo usimame huku, njoo mwisho hapo kwa wanaogopa. Njoo, njoo, njoo huku, njoo huku, njoo huku, njoo, njoo huku, kaa hapa, kaa hapa, kaa kwenye kiti changu hapa, maana ambapo mwisho akakurukia. Naomba uchukue hii maiki utueleze kila kitu kama ulivyotueleza na tabia anazozifanya huyu zote. Usiogope, usiogope na kulinda, usiogope.
Ukiogopa itakuwa haina maana, sababu sisi umetuelewesha.
Umetueleza sasa ya kuenda
Tumeelewa.
Kwa sababu wewe ushayamwaga.
ongea.
Sio mwaga.
Tuambie hapo kila kitu.
Ni kweli kila nilichokizungumza mwanzo kina ukweli.
Ni kweli nini?
Ulizungumza nini? Sema sasa mbele ya huyu yupo na yeye asikie.
Dada samahani, najua utakuwa unashangaa kwa nini nimeongea haya.
Samahani hazina maana hizo, tuambie ukweli muda.
Ni kweli dada ana mwanaume mwingine na ndo baba wa yule mtoto
Hmm?
ni baba wa yule mtoto ambaye anaitwa Mary.
Tueleze vyote ulivyoongea, mbona unatueleza nusu nusu?
Dada ana mwanaume mwingine na huyo mwanaume hata mama anamjua, na mpaka mama kanunuliwa kiwanja Mbezi, na alimwahidi wiki ijayo atashusha tofali ili waanze ujenzi.
Na kwenu wanafikaje afiki huyo mwanaume?
Nyumbani huwa anafika na mimi ndo huwa nafungua geti.
Kingine?
Kingine, yule mwanaume aliongea na dada, wakasema kwamba ikifika muda itabidi aachane na shemeji ili aolewe, amuoe yeye.
Dada, una lolote la kusema hapo? Kaa huko huko. Una lolote la kusema au bado unabisha?
Anamwangalia kwanza, anamwangalia kwanza.
Eh? Amini.
Haamini kwamba mpango wao ulikuwa ni kufichiana siri. Sasa leo imekuwaje anafichuka hadharani?
Afu dada wewe ni mzuri, maskini ya Mungu.
Ewe, hivi unajisikia unachokiongea wewe?
Kwani ameongea uongo?
Unajisikia unachokiongea na kuuliza wewe?
Hebu nikae hapa. Ameongea uongo?
Kamrukia.
Ameongea uongo?
Wewe mwanaume gani? Mwanaume gani?
Hakuna kilichojificha kwa sasa.
Okay, nisizunguke sana.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel.
Nataka mdomo.
Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.